Kwambie wewe sio mtu wa kawaida namna hiyo Bwana. Wewe ni ayayaya, wewe ni mtu ambaye unaweza wa kubadilisha mambo ya ajabu sana ambayo kwa jinsi ya kawaida yasingeweza kubadilika. Ni lazima ujue ya kwamba no matter what, lazima kusudi la Bwana litasimama kwenye maisha yako. Wako wapi wanaomuelewa Yesu hapa? Mpigie Yesu makofi mengi. Gonga na jirani yako mwambie wewe ni simba tu. Mchungaji, mtu anaweza akakucheka kwa sababu jana umeshindwa mahali, lakini nataka nikuambie kuanguka sio kufa, kuna kuinuka tena. Biblia inasemaje? Biblia inasema hapa, usifurahi juu yangu adui yangu, nijapoanguka nitasimama tena. Tatizo sio kuanguka, tatizo ni maamuzi ya kubaki chini. Ukianguka jifute matope, alafu inuka, endelea mbele. Mbona anatembea na suruali chafu? Nikifika mbele zitabadilishwa, lakini lazima nifike mwisho kwa jina la Yesu. Lakini haya yote yanawezekana, lazima tukate kamba za umaskini ambazo zinawezekana ni za kurithi, lazima zikatwe. Okay, tumalizie mwisho tuombe. Kamba ya kurithi ya kuzaa nje ya ndoa. Kanisa, Bwana asifiwe. Nimeacha mchungaji hapo ili angalau tumeze mate. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 16, sijaweka pale kwa sababu utaenda kusoma utaona ile habari. Ni Ibrahim anapewa assignment na mke wake ya kuzaa na kijakazi. Na Ibrahim akakubali kuzaa na Hajiri pale. Wakampata Ishmaeli. Ukisoma Mwanzo mlango wa 30, Mwanzo mlango wa 30 mstari wa 2 mpaka wa 5, Mwanzo 30 mstari wa 2 mpaka wa 5, tuone jambo la mwisho pale kabla ya kuingia kwenye maombi. Mstari wa 2 mpaka wa 5 anasema hivi: Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Raheli wanagombana na Yakobo. Alafu anasema, akasema, yuko mjakazi wangu Bilha. Hebu sema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwake uzae juu ya magoti yangu, mimi nipate uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha. Kusoma mstari wa 5, na Bilha akapata mimba akamzalia Yakobo mwana. Ukisoma mstari wa 9 kitabu hicho hicho cha Mwanzo 30, Biblia inasema Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, alitoa Zilpa mjakazi wake akampa Yakobo kuwa mkewe. Babu yao alizaa na Hajiri. Isaka akapona hapo katikati. Ile kamba tukafikiri imepotea, lakini ilipofika kwa Yakobo hakupona. Yakobo akazaa na kijakazi wa mke wa kwanza, akazaa na kijakazi pia wa mke wa pili. Maana yake kuna kamba ilikuwa pale. Sasa kuna watu ambao hapa, kuna watu mnaanza kuelewa kitu kinachoendelea hapa. Hizo kamba lazima zikatwe. Unakuta inafuatilia mpaka watoto, inafuatilia mpaka wajukuu. Kabla hajaolewa ana mtoto, kabla hajaoa ana mtoto. Haimaanishi yule mtoto kwamba hana thamani mbele za Bwana. Mnielewe vizuri, yeyote aliyezaliwa duniani ana kusudi la Bwana. Haijalishi ya kwamba amezaliwa katika mazingira gani, haijalishi sisi tunaweza tukayaita mazingira tunayoyaita, lakini kama ni mtoto na Mungu ameruhusu awepo, ana shauri la Bwana ndani yake. Na ndio maana ni lazima usianze kugombana na mtoto mkawaacha wale wawili. Hawana makosa, mtoto hana makosa yoyote, wenye makosa ni waliotenda, lakini Mungu akiruhusu awepo, amekuwepo. Lakini tunaangalia imetokea wapi. Tunaenda kukata hizo kamba kwa jina la Yesu. Naomba tusimame.